Lakini kama hayuko huru, atasema habari ya simenti mifuko 4, habari ya ukuta kupinda hatasema, na namna alivyotukanwa hatafanya nini? Hatasema. Ukiona kwamba huwezi kusema hisia zako kwa mwenzi wako, uhusiano na mawasiliano yenu yamedumaa. Na hatua ya nne sio ya mwisho. Hatua ya tano ni hatua ya mawasiliano ya ndani na ya kina ambayo wachache huyafikia. Mawasiliano haya huruhusu kumwaga hisia zako na utupu wako kwa uhuru kwa mwenzi wako. Una uwezo wa kujitandaza vile ulivyo. Yaani kama mmefikia hatua hiyo, unaweza ukasema hata siri zako za ujanani bila hizo siri kuleta shida kwenye huo uhusiano. Lakini kama mna ndoa ya miaka 10, huwezi hata kusema siri zako za zamani, kwa sababu siku moja zitabadilika ziwe tusi, zitabadilika ziwe kielelezo cha makosa ya leo. Hakuna wewe na mwenzi wako mna udumavu katika mawasiliano yenu. Kwa hiyo inabidi familia, wanandoa, tuweze kukua kutoka hatua ya kwanza. Tulisema hatua ya kwanza ni ya maswali na nini? Na majibu. Kuna watu wana ndoa ya miaka 20, wao ni kuulizana maswali tu. Watoto wamelala, ndio. Shule walikwenda, mafundi walikuja, ndio. Haya, mimi nalala, nimechoka sana, uniamshe saa 7, sawa. Hela umetuachia. Yaani miaka 20 huwa ni maswali na nini? Ukitaka tu kutoa taarifa, na wewe siku hizi unajua sana. Na huyo mtu anasema, mimi nimeamua kunyamaza. Anaweza akawa ni baba. Baba akisema tu, uniache, kama ni watoto, niachie watoto wangu, baba amenyamaza. Unapochagua kunyamaza na wakati rohoni ulipaswa useme, kuna shida katika mawasiliano yenu, na ule ukimya hautaleta suluhu, lakini unaendelea kuweka ufa na hatimaye mahusiano yenu yataingia shidani.